Afisa habari ndani ya klabu ya Yanga Ali Kamwe amekoshwa na kiwango cha France Kazadi, mchezaji wa Singida Big Stars ambaye amewafunga magoli 4-1 Azam FC na kuondoka na mpira wake. Mchezaji huyu pia alihusishwa kujiunga na Yanga katika dirisha dogo hili la usajili, na katika nukuu hii ya Ali Kamwe amethibitisha kwamba mazungumzo yameanza na wamefikia pazuri. Na katika nukuu hii ya Ali Kamwe ameambatanisha kikosi cha Yanga ambacho kimecheza katika michuano hii ya Mapinduzi na kueleza hivi, na mwishoni akathibitisha kwamba mazungumzo ya kumchukua France Kazadi yameanza na yamefikia pazuri. Yeye ameanza kwa kuandika hivi: niliandika siku mbili zilizopita, hii ni timu ya Yanga iliyoshiriki Mapinduzi Cup, inastahili heshima kubwa sana. Niliweka fakti za kitaalamu licha ya changamoto za kukosa match fitness, player chemistry, muda wa training, bado iliweza kutoa performance bora dhidi ya vikosi vya kwanza bora vya timu nyingine. Nasisitiza mashabiki na wanachama wa Yanga, tunatakiwa tujivunie sana ukubwa na ubora wa squad yetu. Hii ni timu haikufungwa mchezo wote Mapinduzi 2023, ilimaliza kundi B ikilingana pointi na Singida Big Stars. Kilichowahukumu ni goal difference tu. Achana na hilo, njoo kwenye performance top kabisa, sio kemkemu wala Singida Big Star. Walimaliza dakika 90 kirahisi, walipigwa mpira mkubwa mno. Kilichotokea jana kimethibitisha kuwa Yanga tunaweza kuwa na timu mbili bora kwenye ligi ya NBC na zote zikashindania ubingwa. NB, mazungumzo yameanza na tumefikia pazuri. Hapa anathibitisha kwamba mazungumzo ya yule mchezaji ambaye amehusishwa kujiunga na wananchi katika dirisha dogo hili, na mchezaji huyo amewaka katika viunga vya Singida Big Stars France Kazadi, na ametupia magoli 4 na kuondoka na mpira wake akiwafunga timu kubwa, bidhaa kubwa Azam FC kwenye ushindi wa magoli 4-1. Ali Kamwe hapa ametafsirika kwamba anatuthibitishia. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassani Sabiti.